Wa idha akhadhna mithaqakum, nakumbukeni enyi wana wa Israil tulipochukua kiapo kwenu. Yani ni agizo walipewa lenye uzito wa kiapo na waliahidi kuwa watalitekeleza. Warafa'na fawqakum tura khudhu ma atainakum biquwa, na tukafika kukunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi, kuongeza msisitizo, tukakwambieni chukueni haya maagizo tuliyokupeni na muyatekeleze kadiri ya uwezo wenu. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Qalu, wakasema sami'na wa asaina, tunasikia lakini tunaasi, hatutaki. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim, wakanyweshwa mapenzi ya kupenda ndama, yani mapenzi ya kuabudia Mungu wa bandia, bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao. Qul, waambie, amri hii anapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, sema uwaambie, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, imani zenu zimekuamrisheni jambo baya lilioje. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Qul, sema, anaamrishwa pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wa kitabu, in kanat lakumu darul akhiratu inda Allahi khalisatan min duni nnas, ikiwa hiyo nyumba ya akhera ambayo ni pepo janna, kama hiyo janna ambayo ndo nyumba ya kuishi maisha ya milele ya akhera iliyoko kwa Allah, khalisatan min duni nasi, lakum khalisatan min duni nasi, pepo iliyoko akhera ambayo ndo maisha ya milele, ikiwa mnasema ni kwa ajili yenu tu Wayahudi, fatamannau lmauta, basi tamanini kufa, maana njia ya kwenda peponi ni kuondoka hapa duniani kwa kifo. Tamanini mfe basi mwende zenu peponi, maana peponi ndo kwenye maisha ya uhakika tena ya milele. In kanat lakumu darul akhira, ikiwa ni kwa ajili yenu peke yenu hiyo nyumba ya akhira ambayo ni pepo, inda Allahi, iliyoko kwa Allah, khalisatan, ipo mahsusi kwa ajili yenu tu, si kwa ajili ya watu wengine. Min duni nasi, khalisatan, yani lakum khalisatan min duni nasi, nyinyi mnasema pepo imetayarishwa mahsusi kwa ajili yenu tu, min duni nasi, kinyume na watu wengine duniani. Makabila mengine yote hawaendi peponi, pepo wanasema ni kwa ajili yao tu, wao ndo waliopendwa. Kama ni hivyo, fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, kama madai yenu hayo ni kweli, basi tamanini kifo, bora mfe muondokane na maisha haya ya bandia, mwende zenu kwenye maisha ya uhakika. Walan yatamannauhu abadan, na katu hawatoyatamani mauti, hawayatamani, hawayatamani. Bima qaddamat aidihim, kwa sababu ya makosa yaliyotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua vizuri watu waliodhulumu nafsi zao. Wao wenyewe wanajua kwamba wakiondoka hapa wana mwisho mbaya, kwa hiyo hawawezi kutamani mauti. Dunia wanaipenda zaidi kuliko hiyo akhera ambako ndo kunako pepo. Wala tajidannahum, na utawakuta hawa watu wa kitabu, ahrasa nnasi ala alhayati, katika watu wote waliopo duniani watu wanaopenda maisha zaidi ya dunia hii utawakuta ni wao. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayati, utawakuta Banu Israil ndiyo watu wenye pupa ya kutaka maisha ya dunia Ukiwalinganisha na watu wengine. Wa min alladhina ashraku, hawa Mayahudi na watu washirikina. Mayahudi ambao wanayo dini wanaitwa watu wa kitabu, na wale washirikina wenye kuabudia masanamu, hawa utawakuta ndo watu wanaopenda maisha zaidi ya dunia. Yawaddu ahaduhum, anapenda mmoja wao, mmoja kati ya watu hawa anapenda, lau yuammaru alfa sanatin, lau kama inawezekana apewe umri wa miaka 1000, aishi duniani miaka 1000. Anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sanatin, lau kama atapewa umri wa miaka 1000. Lakini hata akipewa hiyo miaka 1000, maana wako watu huko nyuma walioishi umri kama huo, lakini wao wakipewa hiyo miaka 1000, wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi, haiwezi kuwaokoa na adhabu. Miaka 1000 wataitumia kwa shari na matokeo yao yatakuwa mabaya vile vile. Wama huwa, wala haitakuwa huo umri mrefu wa miaka 1000, bimuzahzihihi min aladhabi, kwamba ndo unatosha au utamsaidia kuokokana na adhabu. An yuammar, hata kama atapewa umri kama huo, apewe miaka 1000, haiwi na maana kwake. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah ni mwenye kuyaona wanayoyafanya. Wanayoyafanya yote Allah anayaona.